Mark chapter 14, verses 53.
Marko 14 mstari wa 53.
The Bible says, "And they led Jesus away to the high priest, and with him were assembled all the chief priests and the elders and the scribes." Verse 54. And Peter followed afar off, even into the palace of the high priest, and he sat with servants and warmed himself at the fire.
Mstari wa 53, nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamsanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee wa waandishi. Mstari wa 54, naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi, anakota moto mwangani.
Verse 55, and the chief priests and all the council sought for witness against Jesus to put him to death, and found none. 56, for many bear false witness against him, but their witness agreed not together.
55, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. Mstari wa 56, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
57, and there arose a certain and bare false witness against him, saying, "We heard him say, I will destroy this temple that is made with hands, and within 3 days I will build another made without hands." 59, but neither so did their witness agree together.
Mstari wa 57, Biblia inasema ya kwamba hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Mstari wa 19, wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana.
Verse 60, and the high priest stood up in the midst and asked Jesus, saying, Answerest thou nothing? What it is it which this witness against thee? But he held his peace and answered nothing. Again the high priest asked him and said unto him, Art thou the Christ, the Son of the Blessed?
Mstari wa 60, kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija na mawingu ya mbinguni.
Verse 63, 65. Then the high priest rent his clothes and said, What need we any further witness? Ye have heard the blasphemy. What think ye? And they all condemned him to be guilty of death. Finally, 65. And some began to spit on him and to cover his face and to buffet him and to say unto him, Prophesy. And the servants did strike him with the palms of their hands.
Mstari wa 62, Yesu akasema mimi, okay, mstari wa 53, kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena na mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. 65, wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia, tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki andiko.
We can be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza keti kwa jina la Yesu.
Amen. So I want us to go to the word.
Nataka tuingie moja kwa moja kwenye neno.
I want to spend a few minutes here just speaking about what we have read.
Nitumie muda mfupi sana kuongea kwa kile ambacho tumesoma.
This is a last moment after the arrest of Jesus.
Ni nyakati za mwisho baada ya Yesu kushikwa.
And once he was arrested, he was taken before the Jewish council.
Wakati alishikwa, aliweza kupelekwa mbele ya baraza ya Wayahudi,
And to some texts they say the Sanhedrin.
na wengine wanasema katika makuhani.
And you realize that this is a time Jesus is about to face a trial.
Na hii ni wakati ambapo Yesu anakabiliwa na majaribu,
And this trial was to determine the fate of Jesus.
na majaribio haya yalikuwa yaamue mwisho hatima ya Yesu.
And now Jesus has been arrested and has been presented before the council of elders.
Na kwa hivyo Yesu ameshikwa, amekamatwa na kupelekwa mbele ya baraza.
And so many things are being said which are untrue about him.
Na mambo mengi yanasemwa ambayo si ya kweli kumuhusu.
And many a times in life,
Wakati mwingi katika maisha
we go through situations and circumstances,
tunapitia hali tofauti katika maisha,
through various seasons of life, of course.
majira tofauti tofauti ya maisha. Hata hivyo,
So today I want us to share something with you.
nataka nishiriki pamoja nasi leo
I want us to share a topic I call a battle against accusations.
ni kuhusu vita kinyume na shutuma.
Shutma. A battle against accusations.
Vita kinyume na shutuma.
Jesus is facing the Sanhedrin,
Yesu anakabiliana na wakuu,
and at this moment they want Jesus to defend himself.
na wakati huo nataka Yesu ajitetee.
They want Jesus to speak for himself so that they can hear his words.
Wanataka anene mwenyewe ili waweze kusikia maneno yake,
And from the talking, they could have a statement to hold something against him.
na katika maongezi basi wapate maneno ya kumweza kusema kinyume naye.
But Jesus, while before the Sanhedrin, he never spoke any word.
Yesu mbele ya baraza hakusema lolote.
The Bible says he remained silent.
Biblia inasema alitulia.
People came and began to accuse him.
Watu wakaja na hata kumhukumu,
They said all sorts of statements concerning him,
wakasema mambo mengi ya uongo kinyume naye,
because the Sanhedrin had nothing against Jesus.
maana wakuu hawakuwa na lolote kinyume na Yesu.
They needed a statement where they can establish the accusations against Jesus.
Walitaka kupata maneno ili waweze kusema kinyume naye.
And now Jesus is before the Sanhedrin.
Na kwa hivyo Yesu mbele ya baraza,
Witnesses are coming and they are saying all sorts of things.
washahidi wanakuja na kusema mambo mengi sana.
This was the life of Jesus here on earth.
Ilikuwa maisha ya Kristo hapa duniani,
And we are the same version of the life of Jesus here on earth.
na sisi ni sawasawa na maisha ya Yesu hapa duniani.
And remember, Jesus said that here on earth we shall go through various persecutions.
Kumbuka Yesu alisema duniani hapa tutapitia mateso mengi.
And therefore, me and you, as we live on here on earth today,
Na kwa hivyo wewe na mimi tunapochanganyikana hapa duniani,
we must understand there are battles we have to fight.
lazima uelewe kuna vita tunakabiliana nazo.
Jesus faced various battles.
Yesu alikumbana na vita tofauti.
Jesus fought against rejection.
Alipigana kinyume na kukataliwa.
Jesus faced a battle of rejection.
Alikabiliana na vita vya kukataliwa.
He was rejected by his own people.
Alikataliwa na watu wake wenyewe.
Jesus fought a battle of wrong doctrine.
Alipigana na vita vya mafundisho potofu.
His teachings were not their teachings.
Mafunzo yao hayakuwa sawasawa na yao.
The message of the kingdom never matched the message of the Pharisees and the Sadducees.
Ufalme ama ujumbe wa ufalme haukuenda pamoja na Wafarisayo na Masadukayo.
That is another battle that he faced.
Ni vita vingine alipigana navyo.
Jesus faced a battle of opposition.
Alikabiliana na vita vya pingamizi,
His message was opposed.
na ujumbe wake ulikataliwa.
His mission was opposed.
Kazi yake ilikataliwa.
He was opposed and he was resisted by the people.
Alipingwa na kukataliwa na watu.
Jesus faced the battle of pain.
Pia alikuwa na vita vya machungu.
He went through a lot of pain.
Alipitia machungu mengi.
He faced a lot of pain throughout his ministry.
Alikuwa na machungu mengi katika huduma yake yote.
And this last moment, Jesus is facing another battle.
Na wakati huu wa mwisho, Yesu ako katika vita vingine.
He is facing a battle of accusations.
Ana vita vya kuzingiziwa.
He is before the Sanhedrin, where now he has to be accused
Ako mbele ya baraza Ambapo anashtakiwa.
After being accused, he was to face the cross.
Baada ya kushtakiwa, alikuwa akabiliane na msalaba.
Yes, eventually he faced the cross, but he went through the battle of accusation.
Hata mwisho alikuwa katika msalaba, lakini alipitia vita vya mashtaka.
I don't know whom I'm speaking to this morning.
Sijui nanena na nani asubuhi hii.
Maybe you have ever faced accusation before.
Ikiwa umekuwa na mashtaka yoyote,
Or even right now you are undergoing accusations.
ama hivi sasa umewekewa mambo yasiyo,
Or even in the future you may face accusations.
ama baadaye wakusingizie,
But you have to understand this.
lazima uelewe hivi:
Anytime you are facing accusations in life, this is an attack against your life.
wakati unazingiziwa katika maisha, ni vita kinyume na maisha,
It is a battle that you have to face and fight.
ni vita lazima ukumbane nayo na upigane nayo.
So many a times we go through challenges.
Wakati mwingi tunapitia changamoto.
But accusations are part of the challenges we face.
Kusingiziwa ni sehemu ya maisha tunakabiliana nayo.
Accusations are some of the battles we fight in life.
Kusingiziwa ni baadhi ya vita tunapigana nazo.
We fight with very close people in our lives.
Unakuta watu karibu na sisi
We fight against relatives.
tunapigana na hata watu wa ukoo
We fight against friends.
na marafiki
We fight against business partners.
na watu ambao tunashiriki katika biashara na katika huduma.
We fight even in ministry. It is because there is somebody somewhere who wants to lay a platform of accusation.
Ni kwa sababu kuna mtu mahali ambaye angependa kuleta jukwaa la kusingizie.
So anytime we are facing accusation in life,
Wakati wowote una mashtaka katika maisha,
just know it's another type of battle in your life.
ujue tu ni wakati wa vita vingine katika maisha.
And it's a time for you to rise up in your faith and to fight, because it is also a battle in your life.
Ni wakati wako kuinuka katika imani na kupigana, kwa sababu pia ni vita ndani ya maisha.
Jesus is before the Sanhedrin.
Yesu yuko mbele ya wazee na mbele ya baraza, watu wanashuhudia,
And before the Sanhedrin, people are testifying. They are saying all sorts of things.
wanasema mambo mengi sana.
They are saying it's a blasphemy.
Wanasema ya kwamba yeye ni kejeli,
They are saying he's speaking against the government.
ya kwamba anasema kinyume na serikali,
They are saying he is inciting people don't know to give taxes.
ya kwamba yeye anachochea watu wasitoe sadaka.
Some are claiming he's a false prophet.
Wengine wanasema ni nabii wa uongo.
And many a times when if we face like moments in our lives, we lose ourselves along the way because people are raising up with various statements.
Wakati mwingine tunapokabiliana na hali kama hizo kwa maisha, tunapotea njiani, maana watu wanainuka na misemo tofauti,
Their statements may not concur,
maneno yao huenda yasikubaliane,
but their agenda is to accuse you.
ila ajenda yao ni kukushtaki.
Their statements may not be true,
Huenda isikuwe ya kweli,
but their agenda is to accuse you.
kazi yao ni kukushtaki.
Their statements may not be valid, but their agenda is to accuse you.
Maneno yao huenda isikuwe ya sawa, kazi yao ni kukusemea uongo.
So Jesus is facing a battle of accusation.
Yesu ako katika vita ya kusingiziwa.
The good news is this: he remained silent.
Habari njema ni kwamba alibaki mtulivu,
He never spoke a word.
hakusema neno lolote.
He knew it was a time of judgment on the way.
Kama ilikuwa wakati wa hukumu njiani,
And he knew there is nothing he could speak that could please the people at such a time.
maana alijua hakuna lolote angesema lipendeze watu wakati kama huo,
And he knew there was nothing he was going to do to defend himself at such moments.
wala hakuna lolote angefanya kujitetea mwenyewe.
He knew it was a tough time and it was a trial before him.
Alijua ni wakati mgumu, tena ni majaribu mbele zake.
Many times when people want to end your reputation,
Wakati mwingi, wakati watu wanataka kumaliza sifa yako mzuri,
many a time when people want to end your progress,
wanataka wamalizie kuendelea kwako,
many a time when people want to hamper your growth in life,
wanataka wazuie kukua kwako katika maisha,
they will always look for something to accuse you
watatafuta kitu ya kupeana shtaka kwako,
because they want to stop your progress.
maana wangependa kuzuilia kukua kwako, wakomeshe kukua,
They want to stop your growth. They want to stop your influence.
wakomeshe kuathiri kwako, wakomeshe.
They want to stop your impact. They want to kill your destiny.
Wanataka waangamize hatima.
They must look for something that they can propagate against you to ensure they bring you to a diminishing point in life.
Lazima watafute kitu ambayo wataiweka kinyume kwako, kuhakikisha wamekuweka mahali pa kuisha katika maisha.
Such like battles, they are there.
Vita kama hivyo vipo,
They exist in our lives.
vinaendelea katika maisha.
Maybe you have ever faced them.
Labda umekabiliana nazo,
Maybe you are facing them at the moment.
ama uko ndani sasa,
Or you will ever face them in your life.
ama utawahi kabiliana nazo baadaye.
Because your progress may not please everybody.
Maana kuendelea kwako huenda isibariki watu wote, kukua kwako hakupendezi wote,
Your growth may not please everyone. Your vision, your plan, your dreams may not please everybody.
maono na ndoto zako na mipango isipendeze.
And such like at times they come in our lives, people will attack you with sorts of statements.
Wakati kama huu zinakuja maishani, watakuja na maneno tofauti.
I look at Nehemiah when he was rebuilding the walls of the temple.
Na mtazama Nehemia alipokuwa anajenga kuta za Yeriko,
Sanballat and Tobiah, they came and they rose against this man.
Sanbalati na Tobia wakaja wakainuka kinyume na huyu mtu.
Even in the times of Jesus, we can see the Pharisees, Sadducees, they have risen against Jesus
Hata wakati wa Yesu tunaona Mafarisayo na Masadukayo wakiinuka kinyume na Yesu
because of the influence Jesus had.
kwa sababu ya kuathiri Yesu alikuwa nayo.
They had to accuse him.
Walianza kumwekea mashtaka, wakaja na maneno kinyume, wakaweka jukwaa,
They came up with a statement. They laid a platform. They said, this man has to be arrested.
wakasema huyu lazima ashikwe, lazima asulubiwe.
This man has to be crucified. They brought Jesus before the Sanhedrin.
Wakamleta Yesu mbele ya baraza, na Biblia inanukuu
And the Bible records there were several witnesses who said all sorts of things against Jesus.
kulikuwa na mashahidi kadhaa waliosema mengi kinyume na Yesu.
But at the end of it all, Jesus remained silent.
Mwisho wa yote Yesu alinyamaza.
Jesus remained silent.
Yesu alinyamaza.
Have you ever faced accusations before?
Umewahi kuwa na mashtaka yote katika maisha?
When something happens in your life and no one knows the truth about it, when you go through a lot of stuff in your life and there is nobody who understands anything about it, you are going down in life.
Wakati vitu fulani zinafanyika katika maisha na hakuna yeyote ambaye anajua ukweli, unapitia mengi katika maisha na hakuna ambaye anaelewa chochote kuhusu, unashuka ndani ya maisha, uko na shida ya familia na mambo ya kiafya pia.
You have your own family issues. You have health issues in your life. People will raise up with words.
Watu watainuka na maneno,
They don't want to know the truth.
hawataki kujua ukweli wala kupata mambo halisi.
They don't want to find facts. They will raise up with words. They will come up to accuse you.
Watainuka na maneno, watakuja kukushtaki
They will say all sorts of things against you.
na kusema maneno mengi kinyume nawe,
Because now it is their time to attack.
maana ni wakati wao kuvamia.
And when these like attacks come in your life, you must understand this.
Na kuvamia kama hii inapotokea, lazima uelewe haya
It is a battle that you have to fight.
ni vita unapigana,
And if you don't fight it well, you will lose yourself along the way.
na usipopigana vizuri
You will break your life.
utapotea njiani, utaangamiza maisha, utamaliza kuendelea kwako,
You will end your progress. And you will end up in a fateful life
na utaishia maisha mabaya
where your destiny shall be killed.
ambapo hatima yako inaanzia.
I don't know whom I'm speaking to right now, but you have to understand this.
Sijui naongea na nani kwa sasa, lakini uelewe haya,
Your pain, it is somebody's joy somewhere.
machungu yako ni furaha ya mtu mahali fulani.
Your pain, your challenges,
Changamoto zako na machungu yako,
someone somewhere may be celebrating.
mtu mahali fulani anashangilia.
Even to your progress in your life, there is somebody somewhere who is so much in pain, awaiting for your downfall.
Hata katika ufanisi wako kwa maisha, kuna mtu mahali ambaye yuko kwa machungu akingoja udunde.
And when they get a platform
Wakipata nafasi tu
where they can pinch you and accuse you,
ambapo watakuwekea mambo na kushtaki,
they will say things that you have never heard before.
watasema vitu ambavyo hujawahi sikia tena,
They will say things that you have never imagined even about your own life before.
vitu ambavyo haujawahi wazia hata kuhusu maisha yako,
Because it is their time to reign and demolish you.
maana ni wakati wao wa kuangamiza maisha yako.
Be careful about what people say about your life.
Jihadhari na kila ambacho watu wanasema kuhusu maisha yako.
Be careful about the judgments of people against your life.
Uchunge sana na maamuzi ya watu kinyume na maisha yako.
Be very careful with the criticisms and critiques in your life.
Uchunge sana wale wanaokukosoa katika maisha.
Some people are awaiting for you.
Baadhi wa watu wanakungojea,
Some people have already said the stage is already there.
tayari wameisha jipanga
With Jesus, they said everything.
na Yesu, wakasema yote,
And they were there to accuse him.
na walikuwepo basi kumtolea mashtaka,
And they said all they wanted to say.
na wakasema yote ambayo walitaka kusema, ila alinyamaza,
But he was silent. He remained silent.
alisalia mtulivu.
Amen.
Amina.
What you should know about accusations.
Kila ambacho ungependa kujua kuhusu mashtaka,
What you should know about accusations.
Kila ambacho ungependa kujua kuhusu mashtaka.
Number one, accusation causes emotional damage in your life.
Ya kwanza, zinaleta machungu ya hisia katika maisha.
Emotionally, you will be damaged.
Kihisia utaharibika
Because emotionally, you are being attacked.
kwa sababu kihisia unavamiwa.
Every word they are saying is like a spear in your spirit.
Kila neno ni kama mkuki kwa roho yako.
So emotionally, you are damaged.
Kihisia basi unaangamia.
And this damage causes a lot of pain and sorrow in your life.
Na hii uharibifu inaleta machungu mengi katika moyo.
Because maybe you may lack a witness.
Maana labda utakosa shahidi ama mtu wa kutetea,
You may lack somebody to defend you. You may lack someone to say on your behalf.
mtu wa kusimama kwa niaba yako, ila mwisho wa yote kuna mtu mahali
But at the end of it all, there is somebody somewhere with an agenda to bring you down.
na ajenda ya kushusha.
So you suffer emotionally.
Kwa hivyo unateseka kimawazo.
You go to your bed, you are very lonely.
Unaenda kwa kitanda chako ukiwa upweke,
You cry, no one is there to wipe your tears.
unalia, hakuna anayekupanguza machozi.
Emotionally, you are broken.
Kihisia umevunjika,
Emotionally, you are not okay.
kimawazo hauko sawa.
Because what you are going through and what people are saying, it does not concur anywhere.
Maana kila ambacho unapitia na kila watu wanasema haikubaliani popote,
And there is no one coming to ask you for anything.
na wala hakuna anayekuuliza lolote, ila watu wako pale kusema.
But people are there ready to say. You feel damaged.
Unahisi umeharibika.
How can you battle through accusations?
Je, utapigana vipi kushinda mashtaka?
A battle against accusation.
Vita dhidi ya mashtaka
It is a very tough battle in your life.
ni vita ngumu katika maisha,
That I wish you could understand this and come to realize one day or one time in one season somewhere,
ambaye ningependa uelewe hivi na utambue siku moja, majira moja, wakati fulani, mahali unaweza kutana na maisha kama hayo.
you may face like a life. Number two, what you should know about accusations.
Ya pili ya kujua kuhusu mashtaka,
They cause moral decay that is innocent.
yanaharibu tabia njema ambayo haina hatia.
Accusation, they cause moral decay to an innocent person.
Yanaharibu tabia njema kwa mtu ambaye hana ufahamu wowote.
Because people will always believe what they say.
Maana watu kila wakati wataamini kila ambacho umesema.
They may lack the truth.
Wanaweza kosa ukweli ama maneno ambayo ni mwafaka, kila ambaye hawakujui,
They may lack the facts. Some even they don't know you. They have just ever heard about your name.
wamesikia tu jina lako,
But their comment and recommendations about you, they can cause a moral decay in your life.
lakini maneno yanayotokea inaweza haribu uhusiano mzuri katika maisha
And to make everybody in the surrounding to think that you are a bad person.
na kufanya wote ambao wako karibu kuwazia kwamba wewe ni mtu mbaya,
Because they want to paint you a bad name.
maana wanataka kuwekea jina mbaya,
They want to say how you are.
wanataka kusema vile ulivyo na vile unavyoonekana, wanataka wakutolee maamuzi
They want to say how you look like. They want to judge. They want to comment, to condemn.
na hata kuhukumu.
And at the end of the day, nobody's there to defend what they have said.
Mwisho wa yote hakuna aliyeko kuweza kukulinda kutokana na kile ambacho umesema, na wanaharibu tabia yako ama jina lako nzuri, wanaharibu tabia yako mzuri,
They will pull down your reputation. They will bring down your CV. They will paint your name with all sorts of names.
watakuwekea majina mabaya.
But when you gather them and assemble them,
Unaposanya na kuweka pamoja,
and you try to inquire of the things they are saying,
uanze kuulizia mambo ambayo wanayasema.
many a times this is what we normally hear.
Wakati mwingi hii ndio tunayesikia, niliambiwa, niliambiwa, yeye ndiye aliyeniambia, huyu ndiye aliyeniambia.
I was told. I was told. She's the one who told me. He's the one who told me. These are just accusations.
Hii ni mashtaka tu.
This is a platform where you need to stand strong
Ni mahali ambapo nahitaji kusimama wima,
because your image will be tarnished.
maana sura yako ama umbo lako litaharibiwa.
Number three, what we should know about accusations.
Ya tatu, kila ambacho tunafaa kujua dhidi ya mashtaka,
Accusation destroys a good reputation.
na pia mashtaka yanaharibu nia njema ama tabia ama jina njema.
Number four, accusation breaks relationships.
Ya nne, na pia mashtaka yanavunja uhusiano,
It breaks good relations that you have with people.
inaharibu uhusiano njema uko naye na watu, unganisho uko naye na watu.
The connection you have with people. Because at the time people shall discover the truth,
Wakati watu watagundua ukweli,
it is always too late.
kila wakati huwa imepita na wakati, kila wakati imechelewa.
It is always too late. Because people will say all sorts of things.
Watu watasema mambo yote,
They don't care what you are going through, but they are there to say it.
Hawajali unachopitia, ila wako pale kusema.
They don't want to know your challenges.
Hawataki kujua changamoto zako wala machungu, ila wako pale kusema,
They don't want to know your pain, but they are there to say. They are there to judge and condemn.
wako pale kuhukumu na kusema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are there to say it.
Wako pale kusema.
They can say even how they were there and how they did this and that.
Wanasema namna ulivyokuweko na hata venye walisema hivi na vile,
As long as they have found a platform to destroy you.
mradi wamepata nafasi ya kukuangamiza.
They were seeking for Jesus for a very long time.
Walikuwa wametafuta Yesu kwa muda mrefu,
They were really yearning to have him.
walikuwa wanatamani sana kumpata, lakini sasa wakati ulikuwa umefika,
But now a time had come when they found now their spot.
wakati walipata mahala
They had to nail him.
waliweza kumdungilia kabisa.
That is how life looks like.
Hivyo ndivyo maisha yalivyo,
And that is how people look like.
na hivyo ndivyo watu walivyo.
I don't know what you are going through right now.
Sijui unapitia nini kwa sasa,
I don't know about your challenges right now.
sijui changamoto zako kwa sasa,
But this is a battle in your life that one day, one time you will have to face.
bali hii ni vita katika maisha. Wakati mmoja, muda fulani utakabiliana nazo.
It is a battle you have to fight in your life.
Ni vita lazima ukabiliane nazo.
I want to use an example here.
Nataka nitumie mfano hapa.
For us, maybe, let me say we are in marriage.
Sisi ambao tuko katika kwenye ndoa,
Have you ever differed in your house and everyone who comes is speaking against you?
umewahi kosana kwenye nyumba na kila mtu mwenye anakuja basi yuko kinyume na wewe?
Nobody wants to listen.
Hakuna ambaye anataka kusikiza.
Everybody is pointing fingers at you.
Kila mtu anaelekeza vidole kwako.
Even you are not being given a time to defend yourself or express yourself.
Haupati nafasi ya kujieleza mwenyewe.
How do you normally feel in such like times?
Unahisi vipi wakati kama huo?
When people are saying all sorts of statements against your life,
Wakati watu wanasema mambo yote kinyume na maisha,
but you have no platform to express yourself.
hauna nafasi ya kujieleza,
You have no platform to say what conspired behind the scenes.
hauna nafasi ya kusema kila ambacho kilitokea katika haya mambo.
How do you normally feel?
Utahisi vipi?
It is very painful.
Ni ya uchungu mno.
Especially when you are battling against people who doesn't love you.
Haswa wakati unang'ang'ana na watu ambao hawakupendi,
People who don't like you. People who hate you for nothing.
wanakuchukia bure bure tu,
They are there to accuse.
wako pale kwa mashtaka,
Even they say, we don't want to hear him or her say anything here.
wanasema hata hatutaki kusikia yeyote anasema lolote hapa.
Be silent.
Nyamaza,
Because it is their time to judge.
maana ni muda wao kutoa maamuzi, wakati wao wa kuhukumu.
It is their time to condemn. Such like times comes in our lives.
Wakati kama huo unakuja ndani ya maisha.
A time of that kind faced Jesus.
Wakati kama huo Yesu alikuwa ndani,
He is now before the Sanhedrin.
sasa yuko mbele ya baraza
Until they are asking him, are you the Son of God?
na wanamuuliza, wewe ni mwana wa Mungu?
Even Herod asked him, I hear you normally do miracles.
Hata Herode akamuuliza, nasikia wewe ufanye miujiza,
Why don't you do one?
mbona usifanye hata moja basi?
Hey, it was that time.
Ilikuwa huyo wakati
They asked him,
wanamuuliza,
you claim these are your followers. Who are your followers?
unasema hao ni wafuasi wako, basi wafuasi wako ni nani?
But remember the same same followers.
Kumbuka hao wafuasi
They are the ones saying crucify him.
ndio wanasema msulubishe.
They were looking for a platform to nail Jesus.
Walitafuta nafasi ya kumdundisha Yesu, na huo wakati ulifika.
And that time had come. My sister, my brother, you don't know the person you are relating to.
Dada yangu, ndugu yangu, haujui mtu ambao unahusiana naye, haujui watu wanazunguka maisha
You don't know the people surrounding your life. You don't know the people you are working with.
ama watu unaotembea na wao,
You don't know the people you are sharing with.
haujui watu unashiriki na wao,
Until the day shall come when you shall stand for the Sanhedrin, like when Jesus was before the Sanhedrin.
hadi siku itakapofika ambapo utasimama mbele ya baraza, na vile Yesu alikuwa mbele ya baraza.
That is the time you will know your true friends.
Hiyo ndio wakati utajua marafiki wako halisi.
Even Peter said, I don't know him.
Hata Petro alisema, simjui.